Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa ambayo itaniruhusu mie tena nizame katika studio zetu nikirejea na awamu yetu nyingine, lakini kabla, pendekezo ya hazina ya kitaifa inayolenga kuongeza ushuru kwa bidhaa za ngano kama vile mkate inakumbwa na pingamizi kali kutoka kwa wananchi, wakikashifu serikali kwa kukandamiza mwananchi wa kawaida, huku gharama ya maisha ikizidi kuwa ghali hata zaidi. Wakiongozwa na Andros, mwalimu wa sekondari msingi kaunti ya Bungoma, ni kuwa pendekezo la kuongeza ushuru ni njia moja ya kuwakandamiza wao kama walimu wa JSS, kwani mshahara wanaopata ni mdogo mno na hauwezi kukidhi mahitaji yao, akikashifu vikali serikali pamoja na mwajiri wao TSC kwa kutosikia kilio chao cha kuwaajiri kwa kandarasi ya kudumu. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate taarifa hiyo ambayo itaniruhusu mie niweze kumeza tama la mate.
Tunaomba ya kwamba wakati wanasema wanaongeza ushuru kwa bidhaa, kama tunaona kwamba hata tunasema ukinunua mkate hiyo pesa ushuru unaongezeka pale. Sisi tunaumia, pesa zetu ni kidogo sana. Hatujui kwamba iwapo sisi kama wananchi wa kawaida, iwapo hizi finance bill kulingana vile wabunge wanaongelea, tunaona ya kwamba inaenda kupitishwa, sisi walimu wa JSS tutaumia zaidi.
Rent is actually high. The issue of some of us, we are parents, hata kulipa tu school fees hapo shuleni inakuwa shida sana. So in my opinion I will say that government is good, it's having so many and good initiatives towards the people, lakini wacha iangalie kwa maeneo kwamba watu watulie kwanza, mafuriko watu watulie kwanza, mambo ya mashamba tumekuwa na issues of fertilizers, wacha watu watulie kwanza before you come up with something to increase on the taxes. Wacha watu watulie, then we can have an increase on the tax so that you can tax somebody ambaye at least ako na pesa kwa mfuko.
Kenya kwa jumla huwa tunaenda kwa kazi au kwa hasoli zetu kwa miguu, na tukishindwa sana tunaomba lift au tutoe 20 twende na pikipiki. Sasa wewe ukitaka kusema unataka kuongeza ushuru kwa spare part, hii inamaanisha wewe si mtu wa bottom up, wewe ni mtu wa cartels, wewe ni mtu wa wale watu ambao wanajiita wakubwa. Sasa kama utaongeza ushuru kwa mambo kama ya motorcycle, hiyo sisi kama watu wa chini hapa, walimu wa shule, hatutaweza kufika shule, kwa sababu ukikuja kwa shule zetu pikipiki ndo zimejaa hapo, na hizo pikipiki zimezeeka sana.